Nishati ya jua imeonekana kuwa mkombozi katika sekta ya kilimo, ikifanya kazi kama suluhisho la kisasa linalowezesha wakulima kuboresha uzalishaji wao na kukabiliana na changamoto za hali ya hewa na upatikanaji wa rasilimali. Katika nchi nyingi zenye jua la kutosha, matumizi ya nishati ya jua yanapanua upeo wa kilimo cha kisasa na endelevu. Tupate ripoti hiyo kutoka kwa mwandishi wetu Alex Wekesa.
Nikiwa katika kijiji hiki cha Siritanyi nimekutana na mkulima anayejulikana kama Ernest Wafula ambaye amefanikiwa katika kilimo cha mboga za aina mbalimbali. Katika mazungumzo yetu, Wafula ameeleza jinsi nishati ya jua ilivyokuwa msaada mkubwa katika shughuli zake za kilimo.
Natumia solar panel kwa kunyunyiza maji mboga yangu, na hii solar panel advantage yake kwa mambo ya air pollution haiwezi affect environment. Then pia haiwezi tumia token. Pia unapata ina save kwa upande wa mkulima. Wewe bora tu uanike natural resources, hiyo ni jua, basi kuna pambo kwa shimo pale, maji inatoka, hasa wewe unamwagilia mboga yako. Huwezi kuwa na stress ati uende mafuta labda generator. Unajua generator mostly ina affect the ozone layer, so unapata mazingira inachafuka, na hiyo ozone layer ikiraruka, basi pia mimea yetu itaharibika. Lakini hii solar panel I think is the best for the farmer to use especially wakati wa kiangazi.
Nishati ya jua inazidi kuwa chaguo bora kwa wakulima wengi nchini, wakizingatia faida zake katika kupunguza gharama na kuimarisha uzalishaji.
Okay, hapo mwanzo nilikuwa na ugumu kiasi, nilikuwa napanda lakini kumwaga maji nilikuwa nabeba 20 liter kutoka huko mpaka kumwaga huku. Sasa hiyo nilikuwa napata ugumu kidogo na vitu zangu zilikuwa zinaharibika sana. Sasa wakati nilipata hii solar, kazi yangu imekuwa rahisi. Hata nyinyi mkiona mboga yenyewe inafanya vizuri. Ni wakati wa kiangazi lakini iko green.
Kwa sasa Wafula anatumia uzoefu wake kufanya kampeni ya uhamasishaji ndani ya kijiji chake, akihimiza wakulima wengine kuangalia matumizi ya nishati ya jua katika shughuli zao za ukulima.
Solar panel haitoi moshi. Hii kazi yake ni kuabsorb tu jua peke yake. Sasa utapata kama sisi wote tumehamia kwa solar panel, tumeachana na mambo ya machine, utapata mazingira itakuwa sawa. Mimea yetu haitaathirika na zile chemicals, ozone layer haitakuwa affected. Na unajua ozone layer ikiwa affected, basi kila kitu huku kinachomeka.
Uvumbuzi wa mtambo huu umetoa fursa kwa ukulima na unachangia katika kuboresha kilimo endelevu na kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi. Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka kijiji cha Siritanyi kwenye eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Mimi ni Alex Wekesa.